Najua Wakristo wanaenda shule, lakini sikilize, hizi shule pia zimewaharibu. Ilipofika mwaka wa 325 AD, mwalimu wangu, nimesema mwaka gani?
Now, 325 AD.
Enda usome katika historia, na sio historia tu, ni kwamba Wakristo wa uongo walileta imani ya Mungu wa utatu. Mungu wa utatu mimi simjui wala Biblia imtambui. Mungu wa utatu ni Mungu wa uongo. Unasikia hoja zangu? Ibada ya Jumapili ni ya uongo na Mungu wa utatu ni Mungu wa uongo. Kuna mtu ako na swali? Sasa ni wakati wa maswali na majibu. Mtu ambaye ako na swali, na usikuje kujiuliza swali ukiwa ama pengine ukiwa ukidhani nimekushurutisha ama nimewashurutisha Wakristo. Mimi ningependa niwafunze tu. Ibada ya Jumapili hata kama imekithiri sana ulimwengu mzima, hiyo ibada haijawahi enda kwa Mungu ambaye hako hai tangu ianze mwaka wa 321 AD. Najua ninyi hamjui historia. Aha, leo habari yako ndugu yangu.
Nzuri,
Hebu leta hizo vitabu kwanza. Hapa kuna vitabu vizuri sana ambazo vinaweza zikakusaidia. Hiki kitabu ni kitabu kizuri na kuna kingine hapa. Hizi vitabu hebu kuja unielezee kuhusu hizi vitabu. Najua mimi nimekuwa nyumbani. Hizi vitabu nasikia ni 50 50. Mtu ambaye anahitaji. Unajua hizi vitabu zitakuelimisha vitu mingi. Usije ukaona ni kitabu tu kadogo. Hii ni Biblia mzima. Yaani a summary, ka summary tu kazuri. Hii inaelezea Mungu na sheria zake, unaelewa. Na hii ingine inaelezea pambano lililofichika. Kwa hivyo ukitaka kujua mambo ambayo ungetaka ufichuliwe ama ungetaka ujue na uelezewe zaidi, hizi ni vitabu ambazo zinaweza zikakusaidia. Na unajua hizi vitabu ndio zimetupea hii elimu. Msifikirie tulikaa chini tukasoma Biblia. Hizi vitabu ni vitabu vizuri sana ambazo ziko na mwongozo. Habari yako ndugu yangu?
Nzuri.
Naitwa Musembi Evans, mimi ni Mkristo.
Naitwa Evans. Pia mimi ni Mkristo.
Haya, uliza swali.
Swali langu ni nilikuwa ninataka niulize ni kati nimeona mnakubaliana ni na roho, maana Mungu wa utatu umesema ni Mwana, Roho na Mungu. Ni gani katikati ya hawa ambaye mnaitoa ndio msikubali Mungu wa utatu?
Rudie hiyo swali.
Wakati tumefundishana umekataa Mungu wa utatu,
Mungu nimemkataa na Biblia hakuna.
na wakati Yesu aliporudi dunia kujidhihirisha wakati ya kwamba alisema amewaletea Roho, Holy Spirit.
Alisema ataleta roho ama ataleta utatu.
Ni Roho alileta.
Kwa hivyo hakuna hivyo tu.
So wakati walikutanisha Mwana na Mungu na Roho, ikawa Mungu wa utatu.
Sasa hebu kidogo nikuulize.
Yeah.
Tuanze hapo kwa utatu. Kwa Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha mwisho kinachoitwa Ufunuo wa Yohana, kuna andiko moja inasemanga utatu kwa Biblia. Ukitoa andiko moja tu iseme utatu, kila mtu aokote mawe anipige. Ukishatoa hiyo utatu, mwe usikuje kusema Yesu alisema Baba, Mwana, Roho. Hiyo si utatu. Yesu alisema kuna Baba, akasema yeye ni mwana wa Mungu, akasema Roho wa Mungu atakuja. Hakusema utatu. Kwa hivyo utatu ikipatikana kwa hii uwanja ama ipatikane dunia mzima katika Biblia yote, ni gogwa mawe. Iko.
Kwa mwanzo ni Mungu, wamesema Mungu alikuwa neno na neno alikuwa na mwana.
Unajua, umesikia chenye nimekuuliza? Kuna andiko yote inasemanga utatu, specifically utatu. Kuna hiyo andiko.
Sijasikia, lakini wakati wali Roho Mtakatifu ikaja
Kwa hivyo haujasikii? Kwanza kitu moja tukubaliane. Haujasikia, si ndio? Kwa hivyo kwa Biblia hakuna
hakuna utatu.
kwa Biblia hakuna utatu, si ndio? Sasa lazima tuulize Mungu. Hebu sasa sema chenye ulikuwa unasema hapo.
Sasa nilikuwa namaanisha kwa hii utatu ni roho ni wameweka mara tatu.
Hiyo si utatu ndugu yangu.
Naomba nikufunze, maana tushaelewana hakuna utatu kwa Biblia, si ndio? Wacha nikufunze. Yesu aliposema Baba, Mwana na Roho alimaanisha nini? Si ndio? Si ndio? Mwalimu wangu, 8:54 kitabu cha Yohana Injili.
Naam. 8:58.
Unaposikia Baba, Mwana na Roho, hiyo si utatu. Unastahili uelewe Baba, kwa nini anaitwa Baba? Mwana, kwa nini anaita Mwana? Na kwa nini Yesu alituahidi Roho? Soma andiko.
Yesu akawaambia, amin amin nawaambia, yeye Ibrahimu asijakuwako, mimi niko.
Ehe. Twende. Twende. Ndio.
Basi wakaokota mawe ili wamtupie, lakini Yesu akajificha akatoka hekaluni.
Ehe. Twende. Twende.
9 inaendelea kusema, hata alipokuwa akipita.
Ehe. Unasema 8:54.
8:58 54 inasema, sawa, samahani.
Nimekuambia 54. Ehe. Twende.
Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu, anitukuzaye ni Baba yangu, anitukuzaye ni Baba yangu ambaye ninyi mwanena kuwa ni Mungu wenu.
Yesu akajibu, utukufu wangu bali, rudia hapo, ndio Maiki. Kwa hivyo Yesu anasema anayemtukuza ni baba yake, si ndio? Na huyo baba yake ni Mungu we.
Mungu wetu.
Kwa hivyo wakati Yesu alisema Baba, Mwana, ni kwamba alisema Baba ni Mungu we, na aliposema Mwana alimaanisha aje, si ndio?
Mungu wetu.
Maiki.
Naam.
Enda kitabu cha enda 10:36 kitabu cha Yohana. Hapo hapo mahali huko.
10:30 na ngapi?
10:36 kitabu cha Yohana.
Inasema 36.
Twende.
Inasema,
Ehe.
je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
Je. A. A. Twende. Maliza. A. Maiki. Wa kwanza ni Baba, si ndio?
Yes.
Na Yesu amesema ya kwamba yeye ni mwana wa nani? Wa Mungu. Kwa hivyo kwa mujibu wa Yesu ni kwamba Baba ndiye Mungu na yeye ni mwanawe. Unaona? Sasa sisi hatuna miungu watatu. Pemaiki sasa 8:8 kuanzia mstari wa 6 wa Korintho wa kwanza. Sikiliza, kwa mujibu wa Biblia, Yesu akiulizwa Mungu wake ni wangapi ama Mungu wetu ni wangapi, hati Wakristo utasikia wakisema hati ni watatu, wamegawanyika watatu na ni Mungu mmoja. Ni Mungu ina gani huyu? Yaani Mungu wa kweli mmoja na ni watatu. Hii inaingia kwa akili. Hebu soma andiko.
Wakorintho wa kwanza 8:6 inasema, lakini kwetu sisi
Ehe. Ndio. Lakini kwetu sisi
Mungu ni mmoja tu aliye Baba, Baba mmoja tu, Baba.
ati aliye nani? Mungu ni wangapi? Aliye nani? Kwa hivyo Yesu alisema Baba, Mwana na Roho, si ndio?
Naam,
Lakini Mungu aliye mmoja ni nani?
Baba mwana wake.
Na Yesu ni mwana wa Kwa hivyo sisi pamoja na Yesu tuko na Mungu mmoja ambaye ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa Roho naye ni nani? 8:9 kitabu cha Warumi.
8:9.
Lakini Wakristo pia wanawashangaa. Amuongopangi kusema kitu ambacho hakiko kwa Biblia. Ukiuliza utatu haiko kwa Biblia. Lakini unataka kuingia kwa Biblia uanze kutetea. Unateteaje na iko utatu wenyewe iko kwa Biblia? Ehe, hebu soma hapo.
8:9 Warumi inasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, wa Mungu,
Inasema Roho wa nani? Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni Roho wa nani?
wa Mungu, wa Mungu
Na Yesu ni mwana wa nani? Kwa hivyo sisi tuko na Mungu wangapi?
mmoja,
Na Mungu huyo ako na na Mungu huyo ako na Roho.
akona mwana na Roho wake.
Utatu haiko hivyo. Hiyo inaitwa Godhead. Sema hiki. Umeelewa?
Sasa nimeelewa.
Ni hivyo tu. Ukisikia mtu amekwambia utatu, ndugu yangu, kimbia, ogopa sana. Unajua Wakristo wa kweli, Wakristo wa kweli wa Biblia, ukisoma habari zao utashangaa. Ukisema kitu ambacho hakiko kwa maandiko, walikuwa wanakuambia hiyo ni yao. Umeelewa?
Sawa, tofauti ni
Haya, mtu mwingine ako na swali. Karibia, karibia, karibia uulize swali. Habari yako?
Mzuri,
Naitwa Musembi.
naitwa James.
James, uliza swali.
Nauliza kuhusu hii Seventh Day.
70 day.
Yes, kwa sababu mi nimekuja hapa kitambo, lakini mbona nyinyi hamkukuja kitambo ile?
Ehe.
Okay, mi nilikuja hapa 98 ndio nilikuja hapa Nairobi, lakini hii dini ya Seventh Day haikuwa kama saa hii.
Ehe.
Sasa mbona mnasema kati ya zile dini zenye zilikuja ama zilikuweko zamani za Sunday, ambapo basi nyinyi mlingetangulia kuwa umaarufu kwanza ndio mseme Seventh Day?
Ehe. Ehe.
Sasa hapo
Unajua ndugu yangu, kwanza nishukuru sana kusema hapa Nairobi. Kuna tofauti ya kwa Nairobi na kwa Biblia. Sasa situulize Biblia kama kumewahi kuwa na Sabato. Maana tukikuja Nairobi tutapotea. Si tuende kwa Biblia. Na ikipatikana ibada ya Jumapili kwa Biblia, ikipatikana ibada hiyo, tuwape hizi speaker muende nazo. Sema hiki 28 kitabu cha Kutoka. Hiyo ni Biblia sasa. Tuachane na mambo ya Nairobi. Unajua Biblia ama Mungu anatuambia ukipata misingi imeharibiwa, una jukumu la kutengeneza. Hata wewe huko kwenu, pengine ni huko, niseme ni Kisumu, na huko watu hawajawahi Yesu, hawajawahi sikia Yesu ni mwana wa nani, na umejulia hapa, una jukumu la kupeleka injili huko. Sasa wewe umeongelea habari za Nairobi. Habari za Nairobi ni kwamba injili ilihubiriwa, lakini kwa Biblia, hebu soma hapo.
Inasema 28 Kutoka.
Ndio.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Ikumbuke Jumapili uitakase.
Ikumbuke siku ya Sabato.
Hakuna Jumapili hapo.
Hamna.
Nani alikuwa anaongea hapo?
Mungu.
Ikumbuke nini?
Siku ya Sabato itakase.
Ehe.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato.
Ndio. Ehe. Mpe maiki. Kwa Biblia Sabato ndio imetangulia. Sabato. Jumapili imekuja na Katoliki. Hivyo tu. Najiona kwanza acha nikuelezee. Unaona hiyo statement kwanza hapo umeelewa kitu kabla nikuelezee kitu.
nimeelewa.
Sasa wacha nikuelezee kitu hatari, hatari, hujawahi sikia. Sababu ya wewe kusema ai Nairobi Seventh Day walikuja juzi ni kwamba Katoliki walipokuja duniani walifuta sheria za Mungu, na ya kwanza walioiondoa ni ya pili na ya nne. Sasa walipoondoa sheria hiyo, walieneza injili yao ya uongo na wakaua wanafunzi wa Yesu waliokuwa wa Sabato. Si nikusomee?
Kwanza nauliza, Wakatoliki si Wakristo?
Ehe. Ndugu yangu, acha nikuambie. Hakuna Mkatoliki Mkristo. Na hakuna leo niwekee Biblia Katoliki hapo. Na ikipatikana kuna Wakatoliki wa Kristo, kwanza Wakatoliki ndio walibuni utatu. Walikaa chini wakasema Mungu wetu ni utatu. Huo ni Mkristo wewe? Hakuna. Kuna mahali Yesu amesema Mungu wake ni Mkristo. Wakatoliki wakakaa chini wakasema kuanzia mwaka wa 321 ibada yetu ni Jumapili. Unasema wewe ni Mkristo wa saa ngapi? Sema hiki. Sasa si umeelewa kitu kwanza? Sasa ningeomba nikuonyeshe Katoliki walichokifanya. Maana si Mungu ndo alitanguliza ibada yake ya Sabato zamani, si ndio? Sema hiki sasa nisomee, chukua Biblia ya Katoliki hapo. Biblia, na naomba mkaribie. Biblia ya Katoliki, hiyo ni ya Katoliki si yangu. Unisomee Makabayo wa pili 11 mstari wa 6. Makabayo ambao angalau wameenda shuleni. Samahani sana kama pengine hujasoma. Wale ambao wameenda high school kidogo wamewahi sikia vitabu za Katoliki zinaitwa Apocrypha. Sasa unajua huko zinasemagwa, leo ziko hapa kwa meza. Mkuje mseme hizo vitabu kama ni za ukweli. Ikipatikana ni za ukweli, tuende Katoliki. Umefika pale?
Makabayo.
Soma kichwa.
Makabayo ngapi?
Makabayo 11 mstari wa 6. Ama 6:11. Makabayo.
Wa pili.
Utafutie pole pole tu. Hiyo ni Biblia kubwa sana.
6:11.
Ningeomba msikilize. Ili Katoliki waanzishe ibada yao ya Jumapili, ni kitu gani walifanya hapo? Haya, soma hapo.
Kichwa inasema kufutwa kwa sheria.
Pema hiki hapo. Umesikia hiyo kichwa?
Yes,
Wanasema kufutwa
sheria.
kwa sheria, si ndio? Lakini sheria za Mungu ni kwamba ndiye ni yeye aliyejiandikia. Umesikia hiyo ama tusome kwanza? Mungu ndio aliandika zile sheria 10 zile. Hizo sheria ambayo ya nne tumesoma, Mungu akasema ya kwamba ikumbuke siku ya Sabato muitakase. Hiyo ni amri ya nne. Na sheria hizo ziliandikwa kwa kidole cha Mungu. Naona? Lakini Katoliki walipokuja juzi, si kitambo, kuanzia 321 kwenda mbele mpaka leo, walianza kufuta sheria. Sheria walioifuta ni gani? Sema hiki.
Soma.
11 inasema kulikuwa na watu wengine wakakusanyika pamoja mapangoni.
Sasa sikiliza ndugu yangu. Kwa Biblia unajua watu wa Biblia naenda ufanye utafiti wako. Watu wa Biblia waliona taabu sana kwa mujibu kwa sababu ya serikali ya Kirumi. Na sio hiyo tu, kwa sababu ya kanisa la Kirumi. Sasa Warumi walipokuja wao, sikiliza Wakristo walivyokuwa wakiteswa. Na walikwanza hapo waliteswa na kanisa la Kirumi wakisaidiana mfalme aliye. Hebu soma hapo usikie. Twende.
Kulikuwa na watu wengine wakakusanyika pamoja mapangoni kusudi waiadhimishe siku ya Sabato.
Kulikuwa na watu wengine hapo, kuna watu waliokuwa unajua leo naona mkikusanyika huko kwenye ghorofa. Lakini hapo hebu jiulize swali, hao walikuwa wanafanya nini kwa pago? Walikuwa wameingia kwa pago waiadhimishe Sabato. Kwa nini hawangeingia kwa nyumba? Wameingia kwa pago. Hebu soma, tuendelee na andiko.
Kwa kificho wakashtakiwa kwa Filipo, naye akaamuru wachomwe moto
Kwa kificho. Akaamuru wachomwe, au ni wasaba?
wa Sabato, wachomwe moto
Akaamuru wachomwe. Kwa hivyo ili wafute amri ya 4 ambayo inasema watu watunze Sabato, ni kwamba Katoliki walianza la kuwa wasaba.
wa Sabato.
Sema hiki ndugu yangu, ili leo ipatikane kuna makanisa ya Jumapili duniani, evidence ni kwamba Katoliki waliua wa Sabato, lakini Mungu anakuita wewe mahali sasa, saa hii mahali utaenda ukahubirie watu ukawaambie Jumapili, kumbe inakuwaga ya uongo. Unaona? Ni hivyo tu. Umeelewa? Katoliki ni hatari sana. Unataka hebu nikuulize swali kidogo wewe. Watu ambao waliua wa Sabato kweli ni Wakristo? Unasema ni Wakristo wewe? Au ni wapiga Kristo? Na kama ni Wakristo, mtu akuja akae hapa aniambie Mkatoliki ni Mkristo. Na si kuwashurutisha. Na samahani sana kama unaumia moyo kwa kusema Wakatoliki si Wakristo, naomba msamaha. Lakini elewa ya kwamba Ukatoliki wote ni upagani. Na ama nisome? Nisome. Kuna mtu ako na swali kwanza? Mtu ambaye ako na swali. Kuja, kuja, kuja kwanza. Sitaki nijibu mtu asiko. Ukiwa na swali ningeomba alafu pia wengine nafikiri mnaweza mkatengeneza vitu zenu. Nimesikia projector. Mpe mic. Habari yako ndugu yangu?
Salama.
Mimi naitwa Musembi
Mimi naitwa Hassan.
Hassan.
Yes.
Mimi ni Mkristo.
Mimi Muislamu.
Ah, Muislamu.
Yes.
Uliza swali.
Nimekuwa hapa kwa madakika kadhaa, nikarudi nikakimbia. My friend,
Yes, my friend.
unajua kanisa inaitwa Full Gospel.
Ninaijua sana.
Wakati bishop wa Full Gospel ametangaza ya kwamba division atakuja kwa kanisa fulani, wote wanaendaga hapo. Anavaaga nguo gani?
Kanisa ya Full Gospel ni ya uongo. Kwa hivyo usipeleke kwa mavazi.
Wewe
Kwa hivyo kwa jumla yote ni ya uongo.
sasa my friend, oh, ni uongo.
Kwa jumla
Sawa. Oh, sawa, mimi nitakubaliana na wewe. Niko kwa Full Gospel, niko kwa AIC, PCEA, Independent na Catholic.
yote ni ya uongo. Yote ni ya uongo.
Wote siku ya Jumapili mimi naona wanafaa, viongozi wao wanafaa kanzu pale mbele wakitoa dhabihu yao. Wakati wewe nimekuwa hapa ukiwa na Waislamu wenzangu, nimesikia wewe tu mwenyewe umesema kwanza, ukapointi mwenye alikuwa hapa, ukasema nyinyi na hii kanzu zenu munaenda jikoni. Sawa sawa. Hiyo ni kumaanisha usifiche watu wengine. Wewe sema watu pamoja na Raja Maria wanavaa kanzu. Wewe sema watu wote wanaovaa kanzu wanaenda jikoni. Ni kweli ama si kweli?
Hebu mpe mic tusome Korani. 16:81 Korani. Korani, Waislamu kuvaa kanzu hawakuambiwa. Kwa mujibu wa Korani, wanapovaa kanzu ni kwamba kanzu inawakingeni na joto na baridi. Sasa ikisoma hapo,
Na Mwenyezi Mungu katika vitu alivyoviumba,
hebu sikiliza, na pia hapo unajua nitakuuliza swali wewe. Hapo nitakuuliza swali. Naomba msikilize kama unajua huyu ameshasema ni Muislamu. Uniambie hapo kama huyu anaweza akakuwa Mungu wa ukweli. Hebu sikiliza chenye Mungu aliumba, Mungu wa Waislamu hawa, si Mungu wetu. Unamuita Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aliumba nini? Rudia.
na Mwenyezi Mungu katika vitu alivyoviumba Amekufanyieni vitu viletavyo kivuli, na amekufanyieni maskani katika milima, na amekufanyieni kanzu.
Sikilizeni, aliumba nini? Ehe. Ehe. Kwa hivyo Mungu wa Waislamu anaumba, anaweza akakuwa wa kweli.
Kanzu. Bala.
Hebu maliza sasa. Sasa kanzu, hebu sikiliza Waislamu.
Inasema
Mnapovaa kanzu, kanzu iko na haja gani kweli? Twende na andiko.
amekufanyieni kanzu zinazokukingeni na joto
Kwa hivyo kanzu kwa mujibu wa elimu ya Kiislamu inawakinga na
na baridi, na amekufanyieni nguo za chuma.
ehe. Mpe maiki. Kanzu ni ya joto na baridi. Na Mungu akuwa ni Mungu wa na Mungu wa atimuvae.
Watu wangapi wanavaa kanzu
Ni wengi wanavaa, hata mimi ukinipea nitavaa.
duniani?
Ni we, sio ndio uniletee nivae. Achana watu duniani. Ukiniletea hapa nitavaa tu.
Hata wewe unaweza vaa.
Nitavaa.
Na Yesu alivaa nini?
Hata yeye alivaa kanzu.
Kwa hivyo amepotea ama hajapotea?
Amepotea kama hajapotea?
Yesu amepotea ama hajapotea?
Si tuulize Yesu mwenyewe.
Pamoja na mitume wake.
Tuulize Yesu kama amepotea. Maiki, mwalimu wangu 14 anzia mstari wa kwanza, tuulize Yesu alipotea.
Naam.
Mstari kitabu cha Yohana. Yesu alipotea ama hajapotea, si ndio?
Naam.
Maana kwa mujibu huyo ni kama huenda kama amepotea. Twende aliko?
14 kuanzia penyewe.
Kuanzia mstari wa kwanza.
Inasema
Ati msifadhaike mioyoni mwenu, niaminini.
msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini nami.
Twende.
Nyumbani mwa Baba yangu muna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Twende. Kama sivyo. Kwa hivyo Yesu alienda kutuandalia.
Mahali.
Yesu alienda kutuandalia.
Mahali.
Maliza andiko.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali,
Yesu akienda na kutuandalia mahali,
nitakuja tena niwakaribishe kwangu,
atakuja tena kuwakaribisha, na alienda kwa Baba kutuandalia.
kwake
Kwa hivyo Yesu hajafanyaje?
makao. Hajapotea, kwa Baba makao.
Alienda kwa nani? Kutuandalia. Yesu hakupotea mda maiki.
My friend, kuna kitu haujanielewa. Mimi nimesema hivi. Mimi narudia mpigo wa neno ulilolitaja Waislamu yangu wakiwa hapa. Mimi nasema mambo ya kanzu sababu niliona umelaumu kanzu. Mimi hiyo ndio niko hapo, mimi ndio niko. Kama wewe ngoja.
Haya, iko na nini kanzu?
Kama haukulaumu kanzu, uombe msamaha useme uliambia Muislamu mwenzako hata nyinyi na kanzu hizi zenu mnazo.
Tulisema ya kwa sikiliza. Hebu sikiliza, sikiliza basi. Tulisema Waislamu wataenda jehanamu tu wakiwa wamevaa kanzu. Lakini hoja ni gani? Wamekataa Yesu. Mkikiri Yesu ni mwana wa Mungu, hamtaenda jehanamu.
Sawa, niko na swali lingine.
Kwa hivyo hiyo umeshaelewa.
Ya?
Umeshaelewa na hiyo? Mtaenda jehanamu mkiwa na kanzu. Lazima mkiri Yesu ni mwana wa Mungu. Msipokiri nyote finali jehanamu. Mwarabu anasema.
Niko na swali lingine.
Uliza ya pili basi, ameshaelewa huyo.
Uko masikio?
Ndio hiyo na anakusikiza.
Wakati umesimamisha mkutano kama huu, nafikiri usipige Waislamu sana. Unajua ni kwa nini?
Nisipige Waislamu sana.
Wewe gusa kidogo.
Hebu we niandalie 2:4 wa Filipi.
Ngoja kidogo, ngoja.
Endelea.
Gusa kidogo na ujue kwenu pia kumewaka moto.
Niguze kadogo. Sawa.
Sababu ni hii. Kulingana na lile somo mnatupeana hapa kila jioni, somo la mnyama. Hapo sitawahi waacha mimi.
Barikiwa.
Somo la mnyama ya kwamba inaitwa Revelation 15 na 16 na 17, ya kwamba atawateka watu wote ulimwenguni, wasomi na walio hawajasoma, werevu na wajinga, na wale walio huru na wale walio jela, atawateka nyara.
So hii barikiwa sana. Hautawacha. Hebu simama hapo. Simama basi. Sijakwambia usimame. Nilikuwa ningependa nikuulize swali. Mrudishie mic. Umesema nisiguze Waislamu
Sana.
nisiguze sana, si ndio? Kwa mic.
Nampa.
Haya, Biblia nayo.
Inasema Wafilipi 2:4.
Uko live, uko live. Hebu sikiliza, ati unasema nisiingililie Waislamu sana. Nisiwaingililie na mmeshakataa Yesu. Hebu soma hapo.
Inasema kila mtu
Ehe. Sasa kila mtu, mimi nikiwa ndani, mimi hapo niko ndani kabisa, 100%. Kila mtu,
asiangalie maneno yake mwenyewe,
mimi sitaangalia maneno yetu tu ya Wakristo. Tuendelee na andiko.
bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
Kwa hivyo Mungu ameturuhusu tuangalie mambo ya 3:36 kitabu cha Yohana.
Ya wengine. 3:36.
Sasa maana tumeambiwa tuangalie na ya wengine. Wacha nione kama hawa watu wasipo waachana Waislamu na Uislamu yenyewe kama watapata uzima. Soma andiko hapo.
3:36.
Twende.
Inasema amwaminie mwana mwana
Ehe. Amwaminie nani? Kwa hivyo mambo ya Wakristo ni kwamba wanaamini nani?
mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima.
Endelea na andiko. Ndio. Kwa hivyo sisi Wakristo ni kwamba tunaamini mwana na tutapata nini?
Uzima
Na tusipoangalia mambo ya wengine tutakuwa kwa hata situangalia Waislamu kama watapotea.
kwa hatari. Naam.
Korani 6:101.
Kurani 6.
Yaani ni nyamaze mimi wakati Yesu ni mwana wa Mungu na Waislamu useme Yesu si mwana wa Mungu, tunyamaziane tuanze kuangaliana na meno. Itawezekana?
Hamna.
Ehe, soma hapo.
Inasema Kurani 6:101, yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Ndio. Maliza.
Inamkinikaje hana mwana hali hana mke?
Ndio. Hivyo Muhammad alikataa Yesu si mwana wa nani?
Wa Mungu.
Lakini Yesu ni kwamba alituambia yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hivyo watu wengine kama Waislamu wanasema Yesu si mwana wa nani?
Wa Mungu.
Sema hiki. Unaonaje?
My friend,
Utaamini Yesu ni mwana wa Mungu?
wakati namaanisha hii jina mwana wa Mungu, rafiki yangu, ukiambia hii umati yote mambo ya mwana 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 wa Mungu, unamaanisha huyu mwana wa Mungu ni kivipi between Yesu na Mungu? Unaweza ukafafanua hii jambo jamani? Hebu fafanua vile unamaanisha ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Huyo. Mwalimu wangu, tufafanue vizuri, si ndio?
Naam. Kabisa.
8:22. Anzia 8 mstari wa kwanza kitabu cha Methali.
Methali.
Nifafanue. Unaposikia mwana wa Mungu, si ni very simple. Hata wewe ukiwa na mtoto si anakuwa mtoto wako. Sasa Yesu akiwa mwana wa Mungu ni kwamba kuna Mungu na Mungu huyo anamiliki ama alimzaa. Na unajua Wakristo hapa, Wakristo wengine hawajui kama Yesu alizaliwa na Mungu. Wengine wameanza kuuliza Mungu ako na mimba. Hizo ndio vitu mnaulizana hao, si ndio? Mungu alikuwa na mimba. Mungu hazai kama wewe. Sasa soma andiko hapo. 8 anzia mstari wa kwanza Methali.
Methali. Methali 8:22 inasema, wa kwanza inasema, je, hekima hali?
Anzia mstari wa kwanza kwanza. Ndio. Je, sema hiki. Umesikia hapo?
Sijasikia chochote.
Je, rudia.
Acha nirudie. Je, hekima hali?
Je, mpe maiki. Hapo ni kwamba Suleimani anatuambia kuna hekima ambaye analia ndani yake. Kwa moja.
Hekima hali.
Kwa hivyo kuna hekima hapo, si ndio? Anaongelea habari za hekima, si ndio?
Tuelewane, usinigonganishe na mimi. Hebu hekima.
Hali
Oh, yani hekima hailii.
si haili, hiyo imewekwa kama nafsi, akiwa mtu ambaye anaongea. Kwa hivyo kuna yule Suleimani aliona anaongea, akamuita hekima ana, si ndio? Situjue hekima huyo ni nani? Maana hakuna kitu kinaweza kikasimama hapa na kijiite hekima, si ndio? Haya, tujue nani huyo hekima.
Naam.
Wakorintho wa kwanza 1 mstari wa 24.
Wakorintho wa kwanza 1:24
Mstari wa 24. Unaposikia hekima anaongea, tujue nani anaongeaga. Ehe.
inasema, bali kwao waitwao Wayahudi, kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu.
Ndio. Ni Kristo. Ndio. Na kwa hivyo wakati hekima alikuwa anaongea, kwa mujibu wa Biblia, hekima ni nani?
Yesu.
Hekima ni nani?
Yesu.
Bamaiki. Umeelewa hapo?
Hapo nimeelewa, lakini usisahau Revelation 16.
Sasa tuone Yesu.
Yes.
Sawa, iko sawa? Naenda hapo. Sasa tunaenda kwa Yesu.
Yes.
Tuulize wewe, hekima katika Suleimani, kuna kitu ulikuwa unasema, si ndio? Ulikuwa unasema kitu gani? Bemaiki. Enda hapo mstari wa 22 sasa. Methali 8:22.
Inasema
Asikiliza, Yesu alizaliwa. Unajua watu na watu wa Mungu, Mungu awasaidie sana. Mungu awasaidie. Sikiliza, Yesu alizaliwa lini? Unajua Wakristo wa leo wakiuliza Yesu alizaliwa lini, wataweka Mariamu.
Mariamu hakuzaa Yesu. Unajua, umesikia? Mariamu alitumika kumfikisha Yesu duniani. Umeelewa hiyo? Alitumika na Mungu kumfikisha Yesu duniani. Ili mtu azae kikamilifu, lazima mwanaume alala na mwanamke. Lakini Mariamu ni kwamba Yesu aliingia katika tumbo la Mariamu. Maana kabla ya Mariamu Yesu alikuwako. Lakini Yesu akaingia katika tumbo la Mariamu kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Si kwamba ati ni kitu kilitoka kwa Mariamu, tukisema kiini chake ni Mariamu. Soma hapo.
Inasema Bwana alikuwa nami katika mwanzo njia yake,
Sasa sikiliza, Yesu anasema Bwana ama Mungu alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake.
kabla ya matendo yake ya kale,
Yesu anasema kabla ya matendo yake ya kale.
nalitukuka tokea milele tangu awali,
Yesu alitukuka tokea milele tangu awali.
kabla haijakuwako dunia
Kwa hivyo kabla haijawako dunia Yesu alikuwa.
alikuweko.
Unasikia hiyo? Na unajua Uislamu nyinyi hamjui hiyo. Yesu alikuwa kabla hii dunia haijaumbwa. Endelea na andiko.
Inasema wakati visipokuwako vilindi nalizaliwa.
Kwa hivyo wakati vilindi vya maji havikuwa, wakati dunia hii haikuwa imeumbwa, Yesu tayari alikuwa amezaliwa.
Alizaliwa.
Mpe maiki. Sasa Yesu alikuwa amezaliwa kabla ya dunia kuumbwa, si ndio? Sasa wacha tuulize, wakati huo alikuwa amezaliwa anaitwaje? Mpe maiki.
Nakuomba kidogo, nakuomba kidogo. Nakuomba kidogo watu
Lakini wacha nikuelezee, alafu nitakupa tu time. Mimi sina shida na wewe. Mpe maiki. Nakupa tu muda. Enda Wakolosai 1 mstari wa 15.
Kitabu ni cha Wakolosai
1 mstari wa 15.
1 mstari wa 25 15 inasema 15 inasema naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
15. Inasema Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana.
Asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote,
Kwa hivyo kabla viumbe viwepo, Yesu tayari alikuwa amefanyaje?
amezaliwa.
Kwa hivyo unaposikia ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, si hii dunia ni kiumbe, si milima ni viumbe, hizo vitu vyote kabla hazijaumbwa Yesu tayari alikuwa amezaliwa na Mungu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Mungu kwa kuzaliwa. Hivyo tu. Sema hiki sasa, niambie.
Watu wangapi wametajwa kwa Biblia kuwa ni wazaliwa wa Mungu wa kwanza?
Ni wengi.
Oh, ni wengi. Kwa hivyo walikuwepo hata kabla viumbe vyote viumbwe.
Sikiliza ndugu yangu. Yesu
According to your explanation.
wakati wanadamu wameumbwa, Yesu alitumika na Mungu kuwaumba. Naona? Kwa hivyo wanadamu ni wajuzi tu, lakini Mungu anawaita tu wazaliwa wa kwanza. Haina shida.
Hebu tuachane hiyo topic, kesho tunaweza kuiangukia. Mimi niko na swali moja ile imenileta kwa hii mkutano.
Hebu uliza ya mwisho, kuna mtu naona ako na swali pale.
Sawa, swali na itakuwa ni very simple.
Uliza.
Hebu nisomee Revelation 16.
Verse Revelation ni kubwa.
Revelation 13 verse 16.
Inasema nambari ya mnyama iko na nini? Mpe asome, mpe asome.
Hiyo haya, hiyo.
Ufunuo 13:16.
16.
Inaye awafanya wote wadogo kwa wakubwa.
Muhammad yako hapo. Ashawauliza. Unajua Muhammad alidanganywa na Warumi.
Naam.
Twende.
Naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao.
Wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa.
Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake.
Kama Mpe maiki sasa. Na hesabu yake ni 600, ni 666.
Hello brother. Habari yako?
Iko sawa?
Andiko linasema wote sijui nini nini watafanywa kuwa nini?
Watapokea alama ya mnyama.
Asante sana. Wewe uko hapo? Wewe tu. Mimi naongea na mwalimu.
Si nikupe maiki. Simpe maiki usikie kama mimi niko hapo.
Hebu nitakukamata saa hii.
Wali utanikamata aje na zinaona 20:12 kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
Na hiyo kamdomo yako.
Utanikamata mimi? Soma hapo unisikie kama niko ndani.
Ngapi? Ngapi?
20:12 kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
20:12.
Ehe.
Kitabu ya Ufunuo wa Yohana inasema, nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunuliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, ni cha uzima,
Mbio mbio. Nikaona wafu. Twende. Maliza. Vitabu vikafunguliwa. Kitabu kingine kikafunguliwa. Ambacho ni cha nini? Kwa hivyo kuna kitabu kilichofunguliwa ambacho ni cha hicho kitabu, kila mtu aweke kwa akili.
cha uzima.
Kuna mahali tumesoma kitabu cha uzima. Sawa?
Naam.
Hicho kitabu ningependa tujue ni akina nani majina yao yako hapo ndani. Tunaandiko
Na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao.
wakahukumiwa katika mambo hayo. Twende. Ehe.
Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake.
Twende. Twende. Ndio. Endelea.
Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto.
Ndio.
Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto.
Endelea na andiko. Twende.
Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto.
Ehe. Twende. Sema hiki. Watu ambao watakuwa wameandikwa katika kitabu cha uzima hawatatupwa katika lile moto, lile ziwa la moto, lakini watakaopokea alama ya mnyama na kuambia wataingia. Sasa maana umeniuliza kama mimi nitakuwapo, si niulize kama mimi nitakuwa upande gani, si ndio? Sema hiki sasa, niulize mimi nitakuwa upande gani? 12:23 kitabu cha Ibrania.
12
Na ukumbuke kile kitabu ni kwamba kuna kitabu kinafunguliwa cha uzima.
cha uzima.
Ukipatikana watu wa msikiti hapo itakuwa ni hatari. Watu wa msikiti nyinyi mshaenda. Watu wa kanisani majina yao imeandikwa katika kitabu cha uzima. Soma andiko 12:23 kitabu cha Ibrania.
12 23 inasema, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza.
Twende. Mkutano mkuu. Rudia hapo.
Mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, walioandikwa mbinguni,
Na kanisa. Maliza andiko. Rudia hapo. Hey. Kwa hivyo watu wa kanisani majina yao yameandikwa wapi?
mbinguni,
Na watakaopatikana katika kitabu cha uzima hawataingia katika ziwa la, lakini watu hawayuko katika kitabu cha uzima lazima watapokea alama ya nani?
la moto ya mnyama msikitini, yaani nanafia abadan.
Hawa ni wa msikiti finari jahannam. Sema hiki. Nyinyi mshaenda, si mko msikitini?
Halos, pastor, sijui mhubiri. Na usihepe tafadhali.
Sie bangi.
Haraka haraka nikuulize pastor. Siku ya leo pia tunaongea na wewe hivi. Bahati mbaya sijasema utagonjeka. Ukigonjeka uende pale Kenyatta. Utatibiwa wewe, naongea maneno yako wewe. Si hawa, utatibiwa bila shaka. Wewe si wengine.
Ati bila shaka.
Mimi naongea na wewe.
Mimi mimi nitatibiwa basi.
Utatibiwa.
Nitatibiwa.
Kwa hivyo utaingia kwa mfumo wa nini?
Nani amekwambia sha? Ngoja.
Wewe. Kwa hivyo utaingia kwa mfumo wa nini?
Ushindwe.
Wewe utaingia kwa mfumo wa nini?
Ushindwe. Haya iko hivi.
Na Uhuru alisema kuna huduma mtapata.
Simama, simama hapo. Fanya hivi. Simama hapo. Naomba utoe andiko iseme sha ndio 666. Nyinyi hamjui chenye mnaongelea.
Asante sana brother.
Soa hiyo andiko.
Hapana. We. Si kuna mtu mwingine ananigusa. Mimi sina makasiriko my friend, unaweza kunipata vibaya. Ile kitu baya ni hii giza. Wewe niambie kesho kabla hujaongea na Waislamu, tufanye kitu, tufanye mambo ya smartphone hapa, ujue smartphone ni nini.
Hebu tufanye hivi. Pe huyu mic, pe mic kidogo.
Na hiyo cha.
3:5 Methali. 3:5 Methali. Sifanyangi vitu kama wewe.
Kuko na
Nikikuuliza kitu toa kwa Biblia ama kwa Korani. Si kuongea vitu nani kuna mahali Ruto alienda akachota 666 akaletea watu. Kwanza 666 ni ya Kirumi. Kanisa la Waroma ndio linahusiana na hizo vitu.
mumekamatwa.
Sasa sha ndio hiyo.
Mumekamatwa.
Hebu soma hapo.
3:5 Methali
Twende. Na mimi si kwamba natetea Ruto. Hebu tena andiko.
inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Ehe. Kwa hivyo nikiuliza huyu mtu asitegemee akili zake mwenyewe, sema hiki sasa.
Mwenyewe.
Wao uko na smartphone?
Naomba nikuulize swali. Naomba nikuulize swali.
Sawa.
Kuna mahali Biblia inasema kwamba sha ndiyo alama ya mnyama?
Wewe, hebu rudi, ni kumaanisha haukuelewa ile andiko umenisomea la 16.
Kumaanisha haujaelewa andiko hilo.
Ndio 3:10, 3:10 Tito.
Si usome.
3:10 Tito.
Na kuuliza swali unaanza kutapatapatapa.
Hiyo sio kufundishana bwana.
3:10 Tito
Soma ile mnapewa tatu kitu.
Mpe maiki. Wacha hiyo nikikusomea unajua utaenda kama risasi.
Brother, si yes yenda.
Iko hivi, unaona SHA, wacha nikuelezee kitu. Unajua hizo ni vitu za siasa na sisi hatuko kwa siasa. Hizo ni vitu ambazo rais anatumia tu ili apate kupata wafuasi wengi. Na ndio hata akienda, akitoka kuna mwingine atakuja aweke vitu zake. Si ilikuwa sijui NHIS, sijui wakabadilisha. Kwa hivyo hizo ni vitu tu za siasa. Sisi hapa tuko kwa siasa. Hata mimi nikienda hospitali nitibiwe nayo, itakuwa nimebahatika. Si kwamba hiyo inahusia. Mnyama unaposikia mnyama, ndugu yangu sio Ruto. Achana hizo vitu ndugu yangu. Achana hizo ni siasa.
Hata wewe ndio umeleta mambo ya usimtaje jina.
Kwa hivyo sasa mambo ya siasa jana. Si
Wewe ndio umeleta hiyo maneno. Mimi nilikuwa nawasema rais tuliyekuwa na yeye mbeleni alituambia mzuri, jiandikisheni.
Uko na swali lingine kando na hiyo?
Kwa hiyo
Wewe kesho ukigojeka usitibiwe na SHA, maana umeiongopa. Huyu ni Masai? Huyu ni Masai? Oh, ningeshangaa Masai umeweka Masai kwa msikiti ni. Habari yako?
Njema, lakini wacha nitoe kofia usinisomee andiko.
Uliza ndugu yangu.
Haya, niko na swali. Wakati Mungu alikuwa anasema na tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu, Trinity. Unaweza nielezea Trinity?
Sasa hebu hiyo andiko hapo kuna mahali unajua hiyo andiko inasema hivi, Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu.
Mimi ni Msabato.
Hapo kuna Trinity. Kwa hiyo andiko kuna mahali kuna Trinity hapo inasema na Mungu akasema Trinity. Kuna kitu kama hiyo.
Trinity ni utatu mmoja, ni watu waliumba watatu, ndio inaitwa 3 in 1.
Kwa hivyo wenye waliumba walikuwa wangapi kwa mujibu wako?
Watatu.
Naomba hebu tusikilizane hapa. Amesema wenye waliumba walikuwa wangapi? Watatu. Sawa eh? Situulize Biblia. Haya, soma andiko yenyewe. Alafu tu wenye walihusika katika uumbaji walikuwa watatu ama ni wangapi? Haya, 1:26 kitabu cha Mwanzo.
inasema
Sikiliza andiko yake.
Mungu akasema,
Mungu, huyo ni Mungu. Hebu sikiliza ndugu yangu. Mungu ndio alisema, sio miungu. Mungu, na huyo ndio Mungu wetu mmoja. Alisema,
na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu.
Na nani? Kwa hivyo Mungu alikuwa na pia mwingine hapo. Tufanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, si ndio?
Kwa mfano wetu. Naam.
Pema hiki. Aliambia nani? Maana ni Mungu ndio aliongea. Aliambia nani?
Okay, kwa Biblia kitabu cha Mwanzo kuna pahali Mungu anasemanga na tumuumbe mtu.
Si ndio hiyo?
Haya, sikiza kwa mfano wetu. John 1:1 inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, Yesu alikuwa.
Kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Kwa hivyo hata andiko yenyewe inajielezea. Yesu si ni neno, alikuwa kwa Mungu. Unaona? Sasa wacha nikujibie vizuri. Wakati Mungu alisema tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, aliumba, alitumia nani kuumba? Unajua wewe umeshasema watatu, lakini ni vizuri tuulize Biblia, si ndio?
Naam.
1:3 kitabu cha Yohana. Hebu sikilizeni. Ati mnasema wenye waliumba watatu, wenye waliumba dunia hii ni watatu. Mimi si kuumbwa na watu watatu. Niliumbwa na Mungu mmoja kupitia kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Inasema vyote vilifanyika kwa huyo,
Soma andiko. Kwa hivyo vitu vyote vilifanyika kwa hao.
kwa huyo, huyo, huyo,
Si hao, si hao. Vitu vyote vilifanyika kwa nani huyo?
huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote.
Twende. Kwa hivyo Mungu aliumba vitu vyote kupitia nani?
Huyo ni Yesu.
Ambaye ni yeye. Kwa hivyo Mungu aliumba, alitumia nani?
Yesu watatu
Hawakuwa wangapi? Ni Mungu na mwana, wala pasipo Yesu hakingefanyika nini?
na mwanawe. Chochote kilichofanyika.
Embe maiki. Si kwamba ati pasipo Yesu na Mungu Roho. Biblia imeshaweka specific. Pasipo Yesu. Kwa hivyo ili uumbaji ufanyike, Mungu alikuwa anamwambia Yesu wanao. Unaona?
Sasa hii mambo ingine unasikia kwa ati sijui utatu, ni watu wanaweka tu vitu zao, akili zao kwa Biblia na ni uongo.
Nimeridhika.
Barikiwa.
Swali mbili nimalize niende zangu.
Uliza, uliza, uliza.
Swali la kwanza. Kitabu cha Timotheo maandiko inasema basi watoto wadogo msidanganywe na roho zidanganyazo ambazo watakuja wakijifanya yani wametoka kwetu lakini si wetu.
Na wafanye nini?
Hao ni akina nani?
Hao. Tena usikie. Usiseme hapo. Amesema, alikuwa amesema kitabu gani?
Timotheo.
Timotheo ni 4 mstari wa kwanza. Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza.
Inasema.
Unajua ni mbili zenye zinafanana lakini sio Timotheo peke yake. Sasa maana yeye amesema Timotheo 4 mstari wa kwanza.
Inasema Basi Roho anena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani.
ndio. Kwa hivyo kuna watu watajitenga Kuna watu watajitenga
na imani. na imani. Wakizisikiliza roho zidanganyazo.
Wakizisikiliza roho zidanganya.
Zidanganyazo.
Sema hivi. Hiyo andiko inasema kwamba siku za mwisho kuna watu watajitenga na imani. Hata wakuwe wa Kristo lakini wameshajitenga na imani. Ndugu yangu, hao ni waongo. Sasa situulize hao waliojitenga na imani tunaweza tukawaitaje kwa njia nyingine? 24:24 kitabu cha Yohana Injili.
24:24.
Kitabu cha Yohana Injili.
24:24 inasema
ambao wamejitenga na imani. Nasikiliza ndugu yangu, kwanza hiyo swali umeuliza hapo, uende uifanyie utafiti zaidi, lakini nitakacho kujibu hapa. Maana hiyo swala ndio imepoteza walimu wetu. Ndio utaona kuna nganga pale makanisa ya Jumapili, wachungaji waongo, utasikia kuna manabii leo Aworo, si amekuwa huko mnakuita manabii akawadanganya. That is the evidence. Na kuna wasabato wengine wanaitwa wa General Conference, au ni waongo. Sisi hatuyuko hapo. Na kama wewe ni msabato na pengine wewe ni wa General Conference, ndugu yangu, usifikiri mimi nimekutusi. Mimi nimekuambia uongo. SDA at the General Conference wameshaenda. Soma andiko.
24:24 Mathayo. Inasema kwa maana watatokea makristo wa uongo.
Kwa maana Kwa hivyo siku za mwisho kutatokea watu watajidai ni Wakristo, si ndio?
Naam.
Lakini ni wa uongo.
Wa uongo.
Twende na andiko.
Na manabii wa uongo.
Na manabii Kwa hivyo hao Wakristo ambao ni wa uongo wataongozwa na manabii wa uongo.
wa uongo. Wa uongo.
Sema hiki. Situjue sasa dalili. Unajua ili ujue Wakristo ni wa uongo na manabii ni wa uongo, unaangalianga dalili, si ndio? Sema hiki.
Na mimi ni wa General Conference.
Ah, good. We, mwalimu, kuna mkumbuko. Kuna mtu anaweza kuwa na hard copy ya Fundamental Principle. Ikiwa iko mnaweza mkaekelea kwa meza. Unajua mimi niko na vitabu na nimeacha mahali. Fundamental Principle, lakini kama hamna ni sawa, niko nazo kwa simu. Soma andiko bio bio.
Kani. Hujapeana andiko. Hujasema andiko.
Tulikuwa tunaangalia dalili za makristo wa uongo na manabii wa uongo, si ndio?
Naam.
Sasa 11:29 kitabu cha Mathayo. Bio bio.
11:29.
Na ukijipata uko katika Ukristo wa uongo, ndugu yangu, kimbia kama risasi. Soma hapo.
11:29 inasema, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu.
Kwa hivyo Wakristo wote, Yesu alisema kwamba siku za mwisho kutatokea Wakristo wa nini?
Wa uongo.
Na manabii wa nini?
Wa uongo.
Lakini Yesu kwa mujibu wake anasema tujifunze Hasa tujifunze kwa Yesu, si ndio?
kwake. Naam.
Luka 4:16.
Luka 4.
Sasa sikiliza dalili za Wakristo wa uongo. Hatukatai nyinyi kujiita Wakristo. Hatuwezi tukawaambia msijiite. Maana Yesu ameshasema siku za mwisho kunatokea makristo wa uongo pamoja na manabii wa uongo.
Luka 4:16.
4:16 kitabu cha Luka.
Inasema Nazareti alipolelewa, ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
akaenda hapo na siku Kwa hivyo desturi ya Yesu ilikuwa ni desturi ya Yesu kufanya ibada siku ya Na Yesu amesema jitieni nira yangu mjifunze Yesu alifanya ibada siku ya Sisi ni wa na leo kuna ibada ya Jumapili.
Sabato. kwake. Sabato. Sabato Ya Jumapili.
Hao wote ni waongo.
Naam.
Damaiki. Umeelewa? Ona Wakristo, wale watu wanaojiita Wakristo na wako katika ibada ya Jumapili pamoja na wachungaji wao ni waongo.
Unajua kanisa la Mungu linaweza haribika, lakini venye Mungu alikuwa amepanga haiwezi haribika. Na kitu kingine ya mwisho niende zangu.
Inaweza kuwaje mambo ya lesson na Bible na
Ayeye, inaweza kesho utakuwa kesho ukuje nikuonyeshe lessons za, ona zile lesson kesho asubuhi mnasomanga za SDA. Si wa Sabato wameandika, ni wa Katoliki. Kesho niko nazo, nitakuletea, niko nazo. Ni za Wakatoliki. Kwanza wache tuanze hapo dalili. Nichukulie hii kitabu ya SDA ya leo. Kama wewe ni Msabato, unajua pengine ulikuwa unafurahia tukisema watu wa Sunday hapa. Wasabato wa GC, sikiliza maneno hapa. Nisomee hiyo kitabu ukurasa wa 29. Ukurasa wa 29. Alafu mniambie tutaamini nani? Tutaamini nani? Unajua Wasabato huko mnapotuona tunashaki, tuko hapa tunawahubiria. Usifikirie tulikuwa kama wewe. Tulikuwa huko GC. Unaona ndugu yangu, huko tulikuwa. Na kwanza tulikuwa wahubiri. Kwanza mimi nisisemee mtu, nilikuwa mhubiri mkubwa sana. Lakini nilipowaambia utatu ni Mungu wa uongo, ndugu yangu, sikukaa hapo. Nilifutwa ushirika, nikaondolewa, nikafukuzwa na watu wakanichukia. Watu waliokuwa wakinipenda, yani watu walionipenda wakanifukuza. Sasa wewe sikiliza kitu hapo, uniambie pamoja, mimi pamoja na wewe tutafanya aje? Umefika hapo?
Naam.
Soma sasa usikie maneno.
Inasema dynamics within the Godhead. Is there only one God?
Naomba uende mahali pameandikwa the concept.
Concept. Okay.
The concept.
Inasema this monotheistic emphasis does not contradict the Christian concept of the triune God
The concept of triune God or Trinity.
or Trinity. A hyphen, Father, Son, and the Holy Spirit.
Kwa hivyo kwa mujibu wa SDA wanasema the concept of triune God, si ndio?
Now,
Or Trinity, si ndio?
kabisa,
Sasa SDA leo chini ya mbingu wakiulizwa Mungu wao wanasema wanapelekaga ibada yao kwa Mungu anaitwa nani?
a Trinity.
Si ndio?
Now,
Mike. Sasa ningeomba tuende kwa watu ambao wanaitwa waasisi wa SDA. Sawa eh? Sikatai kuwa mko na General Conference, sikatai. Lakini kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa, si mmoja, ni wengi. Lakini kuna mmoja wao ambaye anaitwa Ellen G. White. Umewahi msikia?
Nasomanga vitabu zake mingi sana.
Si huyo alikuwa nabii wa Mungu, si ndio?
Naam.
Sasa waje tuulize Sister White pamoja na SDA wao zamani walipeleka ibada kwa nani, si ndio?
Sawa.
Shika hiki kitabu kwanza, sikiliza majadiliano yao. Hiki ni kitabu chao, walikuwa wanaulizana maswali. Uniambie SDA ya leo na ya zamani gani ya ukweli? Ehe, hicho kitabu kinaitwa Review and Sabbath Herald. Ehe, soma hapo.
inasema question 1.
Hiyo ni swali. Question 1.
What serious objection
What serious objection is there?
is there to the doctrine of the Trinity?
The mic. Umesikia swali penye wameulizana? Hao ni pioneers. Wao walikuwa wanakaa chini kama madugu wanasoma Biblia. Wana revise, wanaulizana hapa na hapa ni wapi kuna shida. Sasa hapo kuna swali limeulizwa. Wakaulizana what serious objection is there to the doctrine of Trinity? Sikiliza chenye walijibu. Ehe.
Answer.
Answer.
There are many objections which we might urge, but one on account of our limited space, we shall reduce them to the three following.
Ehe. Ndio. Ndio. Sikiliza ndugu yangu. Walisema wanatoa sababu tatu za kupiga utatu. Hebu sikia sababu ya kwanza.
Number one, it is contrary to common sense.
Number 1. Kwa hivyo ukienda SDA zamani huko, wakiulizwa utatu walisema it is contrary to.
Common sense.
Ya pili.
It is contrary to scripture.
Kwa hivyo SDA ya zamani walisema Trinity doctrine it is contrary to.
Scripture.
Ya tatu.
A third, its origin is pagan and fabulous.
Ehe. Kwa hivyo SDA ya zamani walisema Trinity doctrine its origin is pagan and.
Fabulous.
Sasa tutaamini nani? Jamani. Tutaabudu. Sasa naomba tuulizane swali. Tukiwa open minded, sawa eh? SDA wa zamani walikataa fundisho la utatu. Si ndio? Sasa leo inafanya nini kwa SDA? Tukiulizana tuulizana swali tukiwa wacha Mungu. Inafanya nini kwa SDA? Unajua wakati Israeli huko zamani walipokuwa wakiongozwa na Mungu kutoka Israeli, wakipatikana na sanamu, Si Musa alikuwa anawauliza mnafanya kazi gani na masanamu, si ndio? Sasa leo nyinyi ambayo mnajidai nyinyi ni Waisraeli wa leo, mnafanya nini na utatu iliyopigwa na waasisi wetu? Unaona aje? Si hapo kuna shida? Si kuna shida hapo, si ndio?
Na mbona nyinyi mnazisomanga?
Sisi tunawaambia utatu ni uongo.
So, nisikie.
Sikiliza ndugu yangu, nukuu ya mwisho tu. Mtu ambaye ako na nukuu aende kitabu kinaitwa 4BC. 4BC 1151.7. Nukuu, endeni kwa nukuu. Sikiliza ndugu yangu. Leo kila mja ambaye anapatikana SDA tunaitwa tuwe wana matengenezo. Tutengeneze mahali SDA wameharibu, hivyo tu. Na ndio mimi huko nilikuwa mhubiri, tukahubiri sana, lakini nilipowaambia utatu ni uongo, ndugu yangu, nilikataliwa, hata nikafuta ushirika. Lakini hata pia nikuulize, nikiwa ninajua kuhubiri, ninajua Biblia, ninajua Mungu na nimefuta ushirika, nitafanya aje? Nitaenda kulala? Si ndio? Ni hivyo hata wewe Mungu anakuita ufanye hivi. Soma hapo 11 4BC Bible Commentary 4BC Volume 4 1151.7 1151.7. Hebu sikiliza. Sister White anasema ukihitaji siku za mwisho ujidai wewe unapatikana katika kanisa la Mungu, hakikisha wewe ni mwana matengenezo. Ya Mike. Nataka yule Kebo bio bio 4BC 1151.7.
Hii inasema
Hebu sikiliza ndugu yangu sasa.
characteristics of true reformers.
Sasa sikiliza hapo, Mike. Characteristics hapo Sister White alipeana characteristics of true reformers, si ndio? Hebu sikiliza. Alisema hawa wana matengenezo, tabia zao ni gani? Tuende.
Here are given the characteristics of those who shall be reformers,
Those who shall be. Kwa hivyo Sister White alijua siku za mwisho si wakati wao. Siku za mwisho kutakuja kuwa na wana matengenezo. Those who shall be reformers.
who will bear the banner of the third angel's message.
Kwa hivyo those who will bear the banner of the three angels message watakuwa wana matengenezo wakwe.
Kwa kweli
Mike. Sinaonanga hii GC imeshaenda ndugu yangu. Si wako na bana ya misalaba hapo na vitu zingine. Lakini unasikia Sister White anasema aje wewe? Haya, mpe mic sasa malize.
inasema those who will bear the banner of the third angel message,
Ukiona watu wako na bana ya malaika watatu, ndugu yangu, hapo ujue hao watu ni wacha Mungu. Hebu endelea.
those who avow themselves God's commandment keeping people, and who honor God and are earnestly engaged in the sight of all the universe in building up the old waste places.
Twende. Ndio. Ndio. Kwa hivyo wana matengenezo wa siku za mwisho watakuwa wanatengeneza mahali pameharibika, building up all waste places.
Pameharibika. Naam.
Mahali SDA ameshaharibu hiyo bana, na leo wako na vitu zingine zile Pathfinder, hizo zote ni uongo. Sister White anasema ukiona Pathfinder kanisani, hiyo kanisa si ya Mungu. Ni yeye. Hebu endelea.
Who is it that calls them?
Ndio.
The repairers of the breach,
Kwa hivyo wana matengenezo wa siku za mwisho wanaitwa the repairers of the breach.
the restorers of path to dwell in.
Ndio.
It is God.
Haya, sikiliza hapo statement ya mwisho. Twende.
Their names are registered in heaven as reformers,
Kwa hivyo siku za mwisho watu wanaojidai wanaenda kanisani, majina yao mbinguni yameandikwa kama nani?
reformers, reformers.
Kama nani? Mike, ndugu yangu, itabidi tu ufanye vile Sister White alisema. Unaona? Unaelewa? Kuanzia leo siwaibishe shetani.
Swali la ujinga alafu niende. Utaona kama ni la ujinga.
Lakini kwanza ningeomba uaibishe shetani kabla.
Uhakiki ni ugani utafanya kwamba ujue.
Lakini ngoja kwanza. Kabla uulize hiyo swali. Si umeshaielewa hiyo kanisa ni iko na hatari.
Umeelewa?
Sasa wewe utafanya aje? Utaondoka hiyo kanisa?
Warumi 10:9. Atakaye mkubali Yesu kuwa na kinywa chake na kuamini moyoni mwake akiwa ni Mungu ameokolewa.
Haisemi hivyo. Haisemi, inasema atakaye kiri kuwa Yesu amefufuliwa na Mungu ataokoka. Lakini amefufuliwa na Mungu katika ukweli. Sasa wewe uko katika uongo. Naona aje wewe? Hauwezi sema ati Yesu alifufuka na bado mko katika uongo ati utatu. Hapo unaona aje wewe ndugu yangu? Umeelewa? Enda ufanye hima ndugu yangu.
Mwingine, Muislamu, aje Muislamu akae. Najua Muislamu alikaa hapo kitabu. Na niambiwe matai, niko na mazanga mangapi hapa?
Wacha tuangalie. Hatuna muda mrefu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sitaki. Asalamu alaykum warahmatullahi. Mimi ndio sasa mimi unanisalimu na salamu za msikitini.
Sema wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Tena wewe unaitikia kwa kunisalimu, ungesema wa alaikum salam, yaani amani iwe juu yenu. Amina.
Mimi si Muislamu, usiniambie sijui wa rahmatullahi wa barakatuh hapo.
Amani ya Mungu iwe juu yenu.
Haya sawa.
Salamu ya tangu ya Yesu. Mimi nimekuwa hapa na hata nilikuja hapa tena juzi, ikawa mnaendelea, nikaondoka. Na kuna point mbili ama tatu ambazo ningependa kuzungumza kuhusu Uislamu.
Na hebu kabla hujauliza. Hebu kidogo, Wakristo hebu kidogo tu. Wakristo mimi nasikia kesho, nasikia ile pesa ambayo tuko nayo haiwezi tosha pesa ya mafuta ya kesho. Kwa hivyo mimi naomba ukiwa na chochote kile, naomba tusaidiane ili kesho tupate pesa ya mafuta ile generator na hizi beti mnaona tunaweka huko kwa mic. Kwa hivyo ningeomba tu kwa hisani, unatoa kwa hisani, sio sadaka. Tunasaidia hii mkutano ili isije ikasimama, iendelee tu. Kwa hivyo yule ambaye ako na chochote kile, ningeomba tusaidiane. Uliza ndugu yangu.
Mimi ningependa kusema ni kama kujieleza,
Jieleze ndugu.
niwaeleze ya kwamba kuna mambo ambayo yanazungumzwa kuhusu Uislamu na si ya ukweli.
Lakini hebu naomba hivi, uliza swali.
Wacha nipe muda kwanza.
Sawa.
Wakati wa kuzungumza mlipishana hapa, mimi sikupata nafasi. Sasa hata hii yangu kidogo, kila nikisimama unatangaza pesa, mimi nitazungumza lini?
Hicho kitu ni cha maswali. Hicho kitu ni cha maswali.
Sawa.
Si kujieleza. Tafadhali niulize swali.
Sasa hapa ulipo umekita,
Hebu ngoja, fanya hivi. Kama umekuja kuniuliza swali niulize. Lakini kama umekuja kujieleza, hebu tafadhali utupee muda. Naomba tafadhali. Hicho kitu ni cha maswali.
naomba mnipe muda kidogo, mimi nitaongea na kuondoka.
Uliza swali basi.
Sawa?
Mpe maiki. Tafadhali, hicho kitu ni cha maswali.
Nitaongea na kuondoka kwa sababu sasa ni dakika moja ama mbili.
Sasa utaongea na hicho kitu ni cha maswali.
Nimekuwa hapa muda mrefu. Sawa?
Uko na swali?
Jamani, nimekuwa hapa muda mrefu na mambo yamesemwa kuhusu Uislamu ambayo si ya kweli, lazima niyaweke bayana.
Haya, uliza swali hapo sasa.
Mwenzetu ndiye mwenye kusema Waislamu hawana roho. Naomba mwenzetu nisomee Qur'ani 58:17.
Na nigeuze pia. Wewe utaona unafikiri utawezana na mimi?
58 aya yake ya 7 au 17.
17.
58:17 ndio inasema
Naomba tusikilizane sasa, tusikilizeni.
mali zao na watoto wao hawatawafaa kitu mbele ya Mwenyezi Mungu.
Mali zao na watoto wao.
Hao ndio watu wa motoni, humo watakaa milele.
Hao ndio watu wa motoni. Sio hiyo tena.
58:17.
Umesahau na maandiko nikupe sindano.
22.
22. Aya 22 nasema huwapati, huwaoni watu wanaomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, kuwa wanawapenda wale wanaopinga Mwenyezi Mungu na mtume wake, hata wakiwa ni baba zao au watoto wao.
Na mtume wake. Kwa hivyo hiyo andiko inasema wanaopiga Mungu na mtume wa, na huyo mtume ni Muhammad, si
Mtume wake
Ngoja wazungumze, amalize somo.
ndio? Endelea. Hiyo andiko naiweka kwa akili vizuri. Twende.
Mwenyezi Mungu na mtume wake, hata wakiwa ni baba zao au watoto wao au ndugu zao au jamaa zao.
Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ndio. Twende.
Hao ndio ambao Mwenyezi Mungu ameandika, amethibitisha kweli kweli nyoyoni mwao imani na akawatia nguvu kwa roho itokayo kwake.
Rudia, rudia.
Imani,
Akawatia nguvu kwa roho itokayo kwake.
roho itokayo kwake.
Mpe maiki sasa, nilikuwa nataka hiyo.
Na atawaingiza katika mabustani yapitayo mito mbele yake, humo watakaa daima.
Haya, mpe maiki. Sasa hiyo andiko
Ungetulia kwanza amalize andiko. Mimi nililokusudia hapo ni ya kwamba Qur'ani inasema wale watu ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, Mwenyezi Mungu amewatia nguvu kwa roho itokayo kwake. Kwa hivyo usisema Waislamu hawana roho. Qur'ani inasema Waislamu wana roho 58:22.
Haya, sikiliza basi, mimi nipe nafasi pia.
Nafikiri hiyo ndio ilikuwa pointi yangu. Sawa.
Hiyo andiko nataka nifanyie utafiti hiyo.
Pointi nyingine ambayo nitamaliza, narudisha, nitaondoka, maanake utazungumza mengi mpaka kesho.
Ngoja, mpe maiki, mpe maiki, mpe maiki, mpe maiki. Mpe maiki, nitakupea. Mimi nitakuruhusu pia, nitakupea maiki.
Sawa.
Sasa naomba tusikilizane. Andiko yake amesema wanaomwamini Mungu na mtume wake hati yao wamepewa roho.
Roho yake itoka kwake.
Tuulize, zamani watu walikuwa wanaamini nini? Watu hawajawahi amini Mungu na Muhammad. Hawajawahi. Walikuwa wanaamini nani na nani? 17:3 kitabu cha Yohana. Ninyi ni waongo ambao mlikuja juzi. Muhammad alikuja juzi akawadanganya yeye ni nabii wa Mungu, lakini sio nabii wa Mungu. Soma hapo.
17:3. Inasema
Muhammad alitoa Yesu katika nafasi yake, ati akajiweka hapo. Zamani watu walikuwa wanaamini Mungu na mwanawe. Ati hawa leo Muhammad alikuja akasema sio Mungu tena na mwanawe, ni Mungu ati na mimi. Hebu soma hapo.
na uzima wa milele ndio huu, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli,
Rudia hapo. Twende. Kwa hivyo mahali kuna uzima, watu wanajua Mungu wa pekee na nani.
wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Kwa hivyo ni wangapi wako na uzima wa milele na nani?
Mungu na Yesu Kristo ambaye ametumwa na huyo Mungu.
Hata sikiliza, kilichofanyika ndio Muhammad akajiweka katika nafasi ya Yesu. Ni nini? 12:19 kitabu cha Al-Qur'ani.
12
12:19 kitabu cha Al-Qur'ani.
12:19
Watu zamani walikuwa wanaamini Mungu na Yesu. Muhammad akakuja juzi. Unajua Muhammad amezaliwa mwaka wa 570 baada ya kufa kwa Yesu. 570 AD. Atika kijana akazaliwa huko kakaleta Uislamu. Soma hapo, soma hapo, sitaeleza sasa, Biblia ijielezee, kitabu chenu kijielezee Qur'ani.
Inasema ukafika msafara karibu na pale kisimani, wakamtuma mteka maji wao.
Twende huko, twende. Haya, fafanuzi yake hapo chini.
19 inasema unaona kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu,
Twende. Unaona kabla. Kwa hivyo kuna wakati dini ya Kiislamu haikuwa wapi?
haikuweko.
Kukaenda miaka 4000, alafu dini ya Kiislamu ikafanyaje?
Naam. Aliyokuja nayo Nabii Muhammad, Aliyokuja nayo Nabii Muhammad,
Rudia hapo. Kwa hivyo Uislamu uliletwa na nani?
Nabii Muhammad.
Akaondoa Yesu nafasi yake, akajiweka wapi?
Hapo
Kwa hivyo ili watu leo watu waseme wanaamini Mungu na mtume, walidanganya na nani? Walidanganya na nani? Na Muhammad. Hivyo tu.
Hebu sikiliza, amesema yake. Kwa mujibu wa Qur'ani,
Haya, unaweza keti, unaweza keti.
dini ya Kiislamu ndiyo dini ile ile waliokuwa nayo mitume na manabii wote. Qur'ani 42:13.
Good. Nilikuwa nataka kusomea andiko. Na nitakusomea hiyo andiko na Kiarabu. Unacheza na mimi wewe? Na kusomea na najua si yenyewe. Hebu enda hapo. Twende.
42:13, Suratul Ashura.
Nipe hiyo simu yangu. Ehe.
Amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu, na tuliyokufunulia wewe, na tuliyowahusia Ibrahimu na Musa na Isa, kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo kwa ajili ya dini.
Ehe. Twende. Ehe. Ehe. Kwa ajili ya dini.
Ni ngumu kwa wenye kushirikisha dini hii unayowaitia Mwenyezi Mungu kumchagua kwake amtakaye, na humuongoza kwake aelekeaye kwake.
Ehe. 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 Aya, mpe maiki. Mpe maiki sasa. Kwa hivyo kwa mujibu wako wewe.
Nafikiri andiko limesema vizuri ya kwamba dini ambayo wamekuja nayo Muhammad ndiyo dini waliokuwa nayo wale mitume na manabii wa zamani. Ametaja tangu manabii wa kwanza mpaka hawa wa mwisho.
Ehe.
Kitu kilichofanyika kuja kufikia wakati wa Nabii Musa, nikatekisa kwa ufupi.
Ehe. Ehe.
Nabii Musa amewatoa wana wa Israeli, ametumwa na Mungu kuwatoa wana wa Israeli Misri akawaleta.
Hiyo kauli naikanusha saa hii.
Walipofika jangwani wakapewa amri, roho zao zikawa ngumu. Yesu amekuja kama neema, awafanye roho zao ziwe laini, lakini wakamkataa.
Aya, mpe huyo maiki. Aya, mpe maiki kidogo.
Sasa kumkataa, upotevu ulipoingia miaka 500, sanamu ndiyo ile kwa miguu imeandikwa Warumi, ndio wenye kueneza upotevu.
Aya, mpe maiki kidogo.
Baada ya kuwameeneza, baada ya miaka 500 amekuja Muhammad.
Kabla tuende kwa Warumi, mpe maiki, mpe maiki. Samadi, chukua maiki. Chukua maiki kidogo kwanza.
Muhammad amekupa sheria ya dini ile ile.
Mpe maiki. Nitakupea maiki, nitakupea maiki, usiende. Sasa sikilizeni. Unajua mimi napenda Waislamu. Amesoma aya ikasema hivi ati Dini ambayo Muhammad alikuja nayo ati ni kwamba Ibrahimu alikuwa Muislamu, Musa alikuwa Muislamu, lakini ni vizuri tuulize Muhammad, wewe ni ukweli?
Ndio.
Hiyo aya isemi hivyo. Nisomee 10:102. Wewe utawezana wewe?
Sasa imesomwa na kitabu mimi
Utawezana wewe?
10.
na kitabu.
10:102 Al-Qurani. Uniambie hiyo nayo tutaipeleka wapi? Hiyo aya utaniambia tutaipeleka wapi?
10:102.
Ehe.
Inasema basi wanangoja jingine.
Aya soma 104, 10:104 hapo hapo.
Kwa inasema, sema enyi watu, ikiwa ninyi mnayo shaka katika dini yangu.
Sema. Ehe. Rudia hapo.
Enyi watu, ikiwa ninyi mnayo shaka katika dini yangu
Kwa hivyo Muhammad, Uislamu ni dini ya nani?
yake
Uislamu dini ya nani?
ya Muhammadi, ya Muhammadi.
Uislamu dini ya nani? Wacha nikupa, naomba nitawafanyia mahesabu tuone kama itaikiana, sawa eh? Mtu ambaye amesoma Biblia na kafanya mahesabu ya kuanzia mahali dunia imeumbwa mpaka Ibrahimu, enda ufanye hesabu, utapata Ibrahimu alizaliwa 1931 baada ya dunia kuumbwa, 1931. Muhammad alizaliwa 570 AD, ni juzi tu AD, lakini Abraham ni wa 1931 kabla wakati ni wa 1931 after creation of the earth. Na Muhammad amesema kuwa Uislamu ni dini yake. Utaniambiaje Abrahamu alikuwa Muislamu?
Mimi nashukuru, maswali mazuri. Sasa ni ya kwamba nimesema mitume na manabii wote walikuwa Waislamu. Ukisoma Qur'ani 3:84, 3:83 inasema, sema tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale yaliyoteremshwa kwetu na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu, Isaka na Yakobo na mitume wengine. Kwa hivyo Muhammad hakuleta dini mpya, amekuja kuwarudisha watu kwa dini ile ile. Walipomkataa Yesu, walikataa Uislamu huo.
Haya, iko hivi sawa.
Yesu asema mimi ni mnyenyekevu, maana Uislamu ni unyenyekevu.
Hapo sita, hiyo kauli sita ikata. Goja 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 goja. Goja. Mpe maiki sasa. Hiyo kauli wacha niikanushe, sawa eh? Tujue kweli si Muhammad alikuwa Muislamu. Kwa mujibu wa huyu Muhammad ni Muislamu, Ibrahimu ni Muislamu, si ndio?
Naam,
Daudi ni Muislamu, si ndio?
naam,
Na mitume wote walikuwa Waislamu, si ndio?
Waislamu. Naam,
Hata tuulize zamani. Kwa mfano aje nichukue nabii, wanamuita nabii Suleimani. Si mna mpe maiki. Si unaamini Suleimani?
Na muamini, tunaamini wote wote.
Haya, maana anaamini Suleimani. Si tujue kama Suleimani aliamini kile Muhammad aliamini, si ndio?
naam.
Enda kitabu chake cha Suleimani kinaitwaje?
Mithali,
Mithali 30 kuanzia mstari wa 4.
Mithali
Tukipata Muhammad, tukipata imani ya Muhammad ndio, nasikilizeni. Huyu Muislamu itabidi huyu nisilimishe hapa. Tukipata Muhammad aliamini kama Suleimani, utanisilimisha unibatize?
Hii ndio nitakubali.
Nyinyi hambatizagi.
Sema ashhadu an la
Shahadu la ati
la ilaha. Sawa.
illallah wa anna.
Muhammad Rasulullah. Muhammad sio Rasulullah.
Kwanza unaanza Allah, ashhadu an la.
Muhammad sio mtume wa Mungu. Soma hapo.
Mithali 30 mstari wake wa 4.
Na ungoje shahada. Twende.
Ni nani aliyepanda mbinguni na kushuka chini?
Sikiliza, huyo ni Suleimani. Anasema nani aliyepanda mbinguni na kushuka chini?
Ni nani aliyekamata upepo kwa makoti yake?
Twende.
Ni nani aliyefunga maji ndani ya nguo yake?
Ndio.
Ni nani aliyefanya imara ncha zote za nchi?
Kwa hivyo Suleimani anauliza hivi, ni nani aliyefanya imara ncha zote za nini?
Za nchi.
Twende.
Jina lake ni nani?
Kwa hivyo Suleimani anajua aliyeumba dunia hii. Anauliza jina lake ni nani?
Na ni nani jina la mwanawe kama wajua?
Kwa hivyo kwa mujibu wa Suleimani anajua mwenye aliumba dunia hii akona nani?
Na mwana.
Akona nani?
Mwana kabisa.
Si ndio? Kwa hivyo kwa mujibu wa Suleimani, Mungu aliyeumba dunia hii akona nani?
Mwana.